Studioni hapo tupo kwenye studio zetu za ukumbi wa Bomas ambapo tunaendelea tu kufuatilia shughuli nzima ya kuongeza na vilevile kuthibitisha matokeo ambayo yanaendelea kuletwa hapa na wasimamizi wa vituo mbalimbali vya kupiga kura ambao wanaendelea kuleta hizo fomu za 34A na vilevile fomu za 34B, na vilevile tumeweza kuona makamishna kadhaa wakiendelea kutangaza matokeo hayo. Na kwa matokeo ya mwisho ambayo yaliweza kutangazwa yalikuwa matokeo kutoka eneo la Machakos Town ambapo wapiga kura walikuwa takriban 117,444, alafu zile kura ambazo ziliweza kupigwa zilikuwa 70,527. Alafu kwa wale wagombea wa urais, Raila Odinga aliweza kujizolea kura takriban 50,114, alafu Ruto akamfuata na 19,677, Waihiga Mwaure akapata 196, naye Wajackoyah akapata 540. Kisha waliweza kutangaza kura kutoka eneo la Khwisero kule Kakamega ambapo kiongozi wa mrengo wa Azimio Raila Odinga aliweza kupata jumla ya kura 27,997, Ruto aliweza kupata 5,205, Mwaure akaweza kupata 76, naye Wajackoyah akaweza kujizolea 245. Kule Funyula eneo la Busia, Raila Odinga aliweza kupata 29,827, Ruto naye akaweza kupata 7,163, Waihiga Mwaure naye akaweza kupata 83, Wajackoyah akaweza kupata 240. Alafu walielekea katika eneo la Emuhaya ambapo Raila aliweza kupata 21,531, Ruto naye akapata 9,440, Waihiga Mwaure akapata 104, naye Wajackoyah akaweza kupata 304. Kisha walimalizia na Makueni ambapo walitangaza kuwa Raila Odinga aliweza kupata jumla ya kura 48,557, Ruto naye akaweza kupata 12,341, Mwaure naye akapata kura 90 na Wajackoyah akapata kura 402. Mtazamaji, haya ni matokeo ambayo yameweza kuthibitishwa kutokana na fomu hizo za 34A na 34B, na hapo baadaye zikaweza kunakiliwa kwenye fomu ya 34C, na hapo baadaye zikatiwa sahihi na mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka Wafula Chebukati, na hapo baadaye basi zikaweza kusomwa na mojawapo makamishna. Vile vile tuliweza kuona hapo awali kuwa kuliweza kuwa na hali ya mshike mshike katika eneo hili, hasa kwenye ukumbi huo katika eneo la uchaguzi hall, ambapo tuliweza kuona baadhi ya wanasiasa kutoka kwenye mirengo kadhaa waliweza kuzua vurugu pale ndani. Hivyo basi makamishna hao wakaweza kuwaita wale walinda usalama, wakaja hapo ndani wakadhibiti hali, na hapo baadaye basi hali ikaweza kutulia. Lakini kando na hayo ni kwa waliweza pia kutoa maagizo ambayo waliombewa au wanasiasa lazima wafuate, na baadhi ya maagizo hayo yalikuwa ni kuwa watu ambao wanakubaliwa hapo katikati katika jumba hilo unaloliona hapo ni kuwa ni wale maafisa wa Tume Huru ya Uchaguzi ya IEBC, wao ndio wanakubaliwa hapo katikati. Vile vile maajenti wa wagombeaji wa viti vya urais ama wale mawakala, vile vile wasimamizi wa vitu ambao wanaendelea kuleta fomu za 34A na 34B, na vile vile wale wakuu wa mawakala wagombeaji wa viti vya urais, ambapo tuliweza kuona kuwa yule anayewakilisha Kenya Kwanza ni Kindiki na naibu wake ni Veronica Maina, alafu wa mrengo wa Azimio ni Sabatao Ole Kanchory, alafu naibu wake ni Caroline Karugu, ambapo wapo hapo saizi kwenye ukumbi huo, ambapo shughuli hiyo nzima ya kuhesabu na vile vile kudhibitisha fomu hizo na zile ambazo ziliweza kutumwa na mfumo wa KIEMS zinaendelea. Vile vile waliweza kusema kuwa watu ambao wanakubaliwa hapo pia ni wale mawakili, ambapo tuliweza kuona tu baadhi ya mawakili wa mirengo hiyo. Tuliweza kumwona yule Paul Mwangi wa mrengo wa Azimio alikuwa pale ndani pamoja na mawakili wengine. Vile vile waliweza kuambiwa kuwa iwapo utataka kuingia pale ndani, basi itabidi kama una kipakatalishi chako ama laptop lazima ueleze waipeleka pale iweze kufanya nini, ndipo ukubaliwe kuingia hapo ndani. Iwapo una begi lako, basi litaweza kuangaliwa kabisa ili kuweza kuzuia kuweza kuzuka tena kwa mtafaruku wowote hapo ndani. Manake hapo awali mtafaruku uliozuka hapo awali ulihusiana na kuwa mojawapo wale wanasiasa aliweza kushukiwa kuwa alikuwa amebeba vitu ambavyo havifai kuwa hapo ndani, basi ndio maana purukushani hili ikaweza kuzuka hapo ndani.
Vile vile mtazamaji, tunaendelea kufuatilia ambapo pia makamishna hao waliweza kusema kuwa hali ya usalama itaendelea kudhibitiwa hapo ndani, na iwapo mtu yote ataweza kuzua vurugu hapo ndani, basi wataweza kuongeza wale wasimamizi wa usalama, maafisa usalama wataweza kuongezwa, na kama kutatulia basi wataweza kupunguzwa. Basi tunaendelea kufuatilia ambapo shughuli hiyo bado inaendelea, wanaendelea kuhesabu, wanaendelea kudhibitisha, nasi tunaendelea tu kufuatilia shughuli hiyo nzima kuhakikisha kuwa tunaweza kujua nani ataendelea kuongoza na vile vile shughuli hii itaweza kukamilika kwa muda gani, kwani tulikuwa tumeambiwa kuwa wao wanafanya kazi kulingana na jinsi ambavyo wanaelekezwa na sheria, manake wanazo siku 7 kuweza kufanya kazi hiyo, na baada ya hapo kuweza kutangaza ni nani ambaye atakuwa ameshinda kwenye kiti hicho cha urais. Basi hapa kwenye ukumbi wa Bomas tunaendelea tu kufuatilia shughuli hiyo nzima, na tutakuwa tunakujuza iwapo wataweza kutangaza jambo lolote. Kwenu Balo na Nancy.